Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadili ventiladores, ni muhimu kuhakikisha kuwa una vifaa vyote unavyohitaji. Hapa kuna hatua za kufuata. Moja, kuchunguza tatizo. Kwanza, unahitaji kujua kama kweli ventiladores zina tatizo. Angalia kama laptop inatoa kelele kubwa, ina joto kupita kiasi au haitoi hewa kwa wingi. Unaweza kutumia programu za uchunguzi kama Humonitor ili kuangalia joto la CPU na GPU. 2. Kuweka vifaa vya kazi. Utahitaji zana kama vile screwdriver ya nyota, brashi ya vumbi na vipande vya ventiladores ambavyo vitakidhi mahitaji ya Omen 15. Unaweza kununua ventiladores hizi mtandaoni au katika maduka ya vifaa vya kompyuta. 3. Kuchukua nyumbani kwa ukarabati. Ikiwa huwezi kufanya ukarabati mwenyewe, kuna huduma nyingi zinazotoa huduma ya kuchukua vifaa vyako nyumbani. Hakikisha unachagua kampuni inayotambulika na ina mapitio mazuri. 4. Kufungua laptop. Zima laptop yako na uondoe betri. Tumia screwdriver ya nyota kufungua kifuniko cha nyuma. Kumbuka kuweka screws mahali salama ili usipoteze. 5. Kuingia kwenye ventiladores. Baada ya kufungua kifuniko, utapata ventiladores. Tazama jinsi zilivyounganishwa ili uweze kuziondoa kwa urahisi. 6. Kuondoa ventiladores za zamani. Ondoa screws zinazoshikilia ventiladores mahala pake na kisha ziondoe. Hakikisha umeondoa kebo zote zinazohusiana na ventiladores. 7. Kuweka ventiladores mpya. Chukua ventiladores mpya na uziunganishe kwa njia ile ile ulivyoviondoa. Hakikisha unafunga screws vizuri na kuziunganisha kwenye kebo. 8. Kufunga kifuniko. Baada ya kufunga ventiladores mpya, weka kifuniko cha nyuma na uzifunge screws. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. 9. Kujaribu laptop. Wakati umeweka kila kitu sawa, weka betri na zima laptop. Washa na hakikisha ventiladores zinafanya kazi vizuri. Angalia joto la laptop na sauti ya ventiladores. 10. Kudumisha laptop. Ili kuzuia matatizo kama haya katika siku zijazo, ni vyema kufanya matengenezo ya kawaida. Safisha vumbi kutoka kwenye ventiladores mara kwa mara na tumia programu za kupunguza joto. 11. Bei za ukarabati. Ikiwa unatumia huduma ya kitaalamu, bei zinaweza kutofautiana kati ya $50 hadi 150 kulingana na tatizo na sehemu zinazohitajika. Kumbuka, ni bora kujua gharama kabla ya kukubali huduma yoyote. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.